Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Good morning, welcome to Workers' Prayer.
Habari ya asubuhi, karibu kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
The prayer that we are going to make for the workers today
Ni maombi ambayo tunafanya kwa ajili ya wafanyakazi leo,
is to ask God to clean your ways.
ni kumwomba Mungu asafishe njia zako.
You have been finding obstacles,
Umekuwa ukikutana na vikwazo,
finding it difficult in your business,
umekuwa ukikutana na ugumu kwenye biashara,
trying to do things but things going wrong.
unajaribu kufanya vitu lakini vitu vinaenda vibaya.
We are going to pray right now, inviting God to go with you
Tutaenda kuomba sasa hivi, kuomba Mungu aende pamoja nawe
so that He may be helping you to solve whatever you're going through.
ili aweze kutatua yote ambayo unapitia,
We are asking Him to go ahead of you,
kumwomba yeye aende mbele yako
just like He was going ahead of the people when they were crossing the Jordan River,
kama vile alivyokuwa akiwatangulia watu wakati wanavuka mto Jordan,
and they were able to pass there
na walikuwa na uwezo wa kuvuka
without any difficulty, without any situation.
pasipo ugumu wowote, pasipo hali yoyote.
That's why we are going to pray to ask God to do the same.
Na maana tunakuomba kwamba Mungu atende hivyo tena na kwako.
After this break, we pray, have your water.
Na baada ya mapumziko mafupi tutaenda kuomba, ndaa maji yako.
Listen now to the result of faith.
Mimi ushuhuda wangu wa Jumatatu, maana kila nikienda kazini nilikuwa na ofisi yangu pale Karume. Kila nikienda kazini nilikuwa naenda, nikifika nimechoka, naishia kulala, kuja kuamka kwanza kufanya kazi saa 10. Sasa hii Jumatatu nikasema hapana, maana nilihamisha hata ofisi, nimekaa nyumbani nangu hali ikawa ndio ile ile uvivu, kama yani nakuwa kama mvivu, ila ni mchovu. Sasa hii Jumatatu nikasema hapana, hii hali ninaikataa, siwezi nina kazi alafu nakosa hela kutokana na nini? Na usingizi na hali ninayoipata.
Na hali yako.
Kweli nikaja hapa nikakutana na tulikuwa napigana kuangusha ukuta, nikasema na uangusha ukuta ni usingizi unaonikosesha hela, sipati hela, sifanyi kazi, simalizi kazi zangu kwa wakati.
Lakini baada ya kuja hiyo Jumatatu sasa ukipigana maombi
Toka Jumanne sijawahi lala mchana hata siku moja wala kuchoka mpaka saizi, na kazi zangu namaliza kwa wakati saizi, pesa naiona, wateja mnao.
na wateja, pesa unaiona, wateja, Makofi kwa Yesu jamani.
Have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
We are back now with a moment of prayer.
Tumerudi kwa ajili ya wakati wa maombi.
Close your eyes, please.
Funga macho yako tafadhali.
My God, is written in the Bible that the priests, they were carrying the Ark of the Covenant ahead of the people. And you opened those waters of the Jordan for the people to cross. There are people who have been facing their own Jordan River obstacles wherever they have went, to their job, to their business, to any institution, trying to make up things for the business. My God, I ask you, because you are the same God. You are the same God. You do not change. You yourself, you said that. You said, I, the Lord, do not change. You are the same God, my Lord. So do it today in our life, in the life of these people, and rebuke all the obstacles and let your people prosper. Not only today, but always. We surrender this day in your hands. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Bless the water they have in their hands when they drink. Let them receive your strength and your guidance. In Jesus' name, amen and amen. Drink your water, receive the strength of God.
Kunywa maji yako, pokea nguvu ya Mungu.
He is going ahead of you.
Yeye Mungu atakutangulia.
We are going to be back tomorrow with another workers' prayer,
Tutakutana tena hapa kesho na maombi mengine ya wafanyakazi,
doing the prayer of the impossible To become possible.
Katika maombi yale yasiyowezekana yapate kwenda kuwezekana.
God bless you. Bye bye.
Mungu akubariki na kwaheri.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.